Na katika mipango hiyo moja lili kubwa ni kwamba mwaka huu 2022 ni mwaka wa kuimarisha chama, kwa sababu tunazungumza safari, lakini safari yoyote inataka chombo madhubuti. Kwa hivyo hizi tulizozianza ni katika harakati hizo, kwa sababu makamu mwenyekiti kwa mujibu wa katiba ya chama chetu ndio msimamizi mkuu wa shughuli za chama chetu kwa Zanzibar, ndio mhamasishaji mkuu, ndio mtu ambaye anapaswa kuhakikisha kwamba chama kinakwenda katika nyanja zake zote, kitaasisi, kiutendaji na katika shughuli zake. Kwa hivyo nimekuja kwa ajili ya kwamba tujuane, tufahamiane, na baraza hii ni katika alama ya chama chetu, kwa sababu kwa kufahamiana ndio tutaweza kujenga ukaribu na mashirikiano na mshikamano. Lakini kabla ya safari, na hasa tunasema baada ya yaliyotokea haya 15, 20, tukiachia huko nyuma zaidi, unasema wengine pengine wamevunjika moyo, wengine wanasuasua kwa sababu pengine hatujawakumbusha madhumuni ya safari yetu. Ni kwa mnasaba huo ndio maana namshukuru sana Bwana Jussa hapa. Mmesikia na nyie hapa kidogo tu, lakini mmeona jinsi ladu ilivyokolea nazi na ilivyokolea sukari. Lakini kwa maneno hayo machache katukumbusha mambo makubwa sana, kwamba ndio msingi wa safari yetu. Na kwa sababu ya msingi huo ndio nasema mimi niwakumbushe jingine. Sitaki nirudie hiyo kwa sababu tuna kikao chengine huku tutakwenda kuzungumza zaidi. Lakini niwakumbushe kwamba sisi ambao Mwenyezi Mungu katujalia kuweko katika mwangaza, maana wakati mwingine anafanya anayoyafanya kwa sababu bado yuko kizani, kwa sababu mbalimbali. Kuna waliokuwa kizani kwa sababu ya maumbile tu. Tulikuwa tunaambizana kwamba Waswahili wanamsemo kwamba